Ni siku nyingine, wakati mwingine, na kualika tena katika makala ya katuni siku ya leo. Kumbuka haya ni makala ya uchambuzi wa katuni mbalimbali kama zilivyochorwa na kuzingatiwa na wachoraji wa vibonzo hivyo pala kadhaa. Kulipiga kasia la makala haya siku ya leo, mikononi mwangu mie MwAnA kWeTu ninazo katuni nne.
You've been dancing all day long at Jabulani. And you have made us feel so strong, Jabulani.
Sasa naikamata katuni ya kwanza iliyochorwa na Masudi Kipanya ambayo inaonyesha basi la rangi ya kijani mithili ya mabasi yale ya kampeni za CCM za mwaka wa 2025 ambayo yaliambatana na mgombea urais wa chama hiki mwaka huo. Katika katuni hii kuna maneno haya: kushukuru, tunashukuru, lakini kwa nini rangi hii? Jamaa mwingine anasema baba, kwani kuna lingine? Katuni hii kwa hakika inazungumzia suala la ujio wa mabasi mapya kadhaa ya usafiri wa mwendokasi jijini Dar es Salaam, na mchoraji wa katuni hii ni Masudi Kipanya. Anatilia maanani kuwa mabasi mapya yaliyofika kuongeza nguvu baada ya mabasi ya awali ya mwendokasi kufanya kazi kigoigoi, kuharibika kila mara na kuwa kero kwa wana wa Dar es Salaam. Sasa yameongezewa nguvu kidogo kusaidia kuleta nafuu ya usafiri. Lakini mchoraji wa katuni hii anashangazwa na matumizi ya rangi ya kijani katika mabasi haya. Hii inatambuliwa kabisa kuwa rangi hii inatumika na chama gani cha siasa, na mabasi ya mwendokasi yanahudumia umma wa Watanzania wote. Kwa nini yatumie rangi hii? Kwa hakika uchaguzi wa rangi ya mabasi si jambo geni. Mbona mabasi ya zamani ya UDA ambayo yalianza zamani, mbona yalikuwa na rangi nyingine? Kwa nini sasa mabasi haya yana rangi hii? Hapo wahusika wanajitafutia maneno kutoka kwa watumiaji wa mabasi wao wenyewe.
Sitting by the door one morning, looking at the children going to school, man. Then I thought about the ones in the streets, moving up and down, nowhere to go, no education, no future. Then I thought about the parents, man. Why do they suffer so much? If they have parents, why? If you really don't want no children, why do you have them? If you really don't want no children, man, why?
Sasa MwAnA kWeTu anaikamata katuni ya pili ambayo imechorwa na Saidi wa Mikaeli, ambapo katuni zake zinatumiwa na shirika la utangazaji la Ujerumani DW Kiswahili. Katuni hii inaonyesha mandhari mbili za jamaa watatu wapo katika gari wakitoa vitu. Kwanza, jamaa hawa wamevalia mavazi ya rangi za kijani, wanatoa baiskeli kisha pikipiki. Hawa jamaa wanaotoa vitu hivyo wapo katika gari na wamevaa nadhifu, huku anayepokea akavaa misurupwete. Kwanza anaonekana mama, pili anaonekana aliyevaa misurupwete ni baba.
Hivyo hivyo jamaa wale wale wanatoa pesa katika mandhari ya pili, na yupo anayepokea pia ambaye ni baba kavaa misurupwete. Gari hili limepewa jina CCM na rangi yake ya kijani, na huku waliopanda ni wagombea uongozi wa ngazi za juu urais CCM mwaka wa 2025, yani Dr. Samia Suluhu Hassan mgombea urais na Dr. Emmanuel Nchimbi balozi huyu mgombea mwenza. Huku kwa kando ni sura ya aliyekuwa katibu mwenezi CCM Taifa Amos Makalla. Mchoraji wa katuni Saidi wa Mikaeli anaibua maswali juu ya vitu vinavyotolewa kabla ya uchaguzi na wakati wa uchaguzi. Je, hii sio rushwa? Swali la kujiuliza ni moja tu, kama chama tawala kinatoa hivyo vitu vyote, je, kwa vyama vingine ili kuleta uwiano sawa mbele ya mpiga kura vitafanya nini? Je, hali hii ya kutoa vitu ni sahihi muda mchache kabla ya uchaguzi na muda mchache na wakati wa uchaguzi, huku chama tawala ndicho kilikuwa kinatekeleza ilani?
Machozi yangu yote namalizika, ile nitalala na nani? We unaenda niye paka ni mawazo wo, niye paka ni kuwaza waza, we unaenda naenda kama ile njia yako enda, kama ni maisha yako fata, we dada Ruelo, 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 think that's way. Ruelo, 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 think that's way. Leo paka ni mawazo wo, hapo nani ya chango, kama we unaenda, we unaenda, we unaenda. Ruelo, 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 think that's the way.
Katuni ya tatu ni Masudi Kipanya, ambapo inaonyesha matofali kadhaa yamesimamishwa, kisha tofali la kwanza limeangukia mti uliokatwa. Hii ikiwa ni ishara kuwa ipo miti mingine itakatwa kisha itafunikwa na tofali hizo ambazo ziko nyingi, lakini msikilizaji wangu zahesabika. Katuni hii MwAnA kWeTu anajiuliza swali hili, hivi miti inajiotea yenyewe polini kwa neema ya Mwenyezi Mungu, huku tofali zinafyatuliwa na binadamu. Hivi matofali yanaweza kupambana na mti? Hilo ni swali kwako msikilizaji wangu. Kwa hakika matofali lazima yatashindwa vita hivyo tu, yatake staki, maana mti unajiotea kwa neema ya Mungu, ambapo ni sawa na yule anayefyatua tofali na sio tofali zenyewe.
Ukijua nina shida, ukisikia ninaumwa, uje kunitizama. Urafiki gani huo? Ni uadui huo wa kutoweza kusaidia. Ukisikia nina pesa, si kwangu kunijia. Urafiki gani huo? Ni uadui huo wa kutoweza kusaidiana. Shida mama.
Ukisikia ninaumwa uje kunitizama. Urafiki gani huo? Ni uadui huo wa kutoweza kusaidiana. Ukisikia nina pesa uishi kwangu kunijia. Urafiki gani huo? Ni uadui huo wa kutoweza kusaidia. Urafiki gani huo wa mwisho wa mwezi? Siku za muambo hauonekani, hata nikiumwa una hamu nami. Wakati ninapoumwa huonyeshi mapenzi yako. Siku za muambo hauonekani, hata nikiumwa una hamu nami. Urafiki gani huo wa mwisho wa mwezi? Siku za muambo hauonekani, hata nikiumwa una hamu nami. Wakati ninapoumwa huonyeshi mapenzi yako. Siku za muambo hauonekani, hata nikiumwa una hamu nami.
Kidogo mti unaweza kupambana na mfyatuaji wa tofali, lakini sio tofali zenyewe. MwAnA kWeTu, kumbuka katika makala haya ya katuni huwa anakuwa na katuni nne, na sasa anaikamata katuni ya nne na ya mwisho ya makala haya siku ya leo. Katuni hii imechorwa na Saidi wa Mikael. Kumbuka katuni zake zinatumiwa na shirika la utangazaji la Ujerumani. Katuni hii ina bango kubwa juu ya siku ya Mwalimu Nyerere, na hapa anaonekana Mwalimu Nyerere yupo kando ya bango la kuingia kama mbinguni vile. Mwalimu Nyerere anasema maneno haya huko alipo akiuliza swali hili, eti mjukuu wangu MwAnA kWeTu, vipi wale maadui watatu, yani umaskini, ujinga na maradhi, ulishawamaliza? Mwalimu anauliza swali. Kwa kando yupo jamaa kama kikaragosi cha bendera ya Tanzania kinajibu swali hilo likisema, wapi mwalimu, kwa sasa kaongezeka adui mwingine anaitwa watu wasiojulikana. Katuni hii inaonyesha uhalisia wa hali ya Tanzania ya tangu mwaka wa 2021 hadi mwaka wa 2025 juu ya watu wasiojulikana walivyokero kwa Watanzania, wakiteka watu wadogo kuwa wakubwa bila kuheshimu utu wa binadamu. Jambo hili likiambatana na matukio ya ubakaji, ulawiti na mwisho mauaji, huku hata baadhi ya familia zinakosa haki hata ya kuwazika ndugu zao na haijulikani wako hai ama wako ufu. Hili ni jambo la kijinga, hili ni jambo la kipuuzi, hili ni jambo la kishenzi, hata kama linafanywa na mtu binafsi, hata kama linafanywa na taasisi ya umma, na hata kama linafanywa na mtu mwenye cheo kiasi gani. Na kibaya zaidi, kukosekana kwa majibu ya wanaotekwa. Swali ni je, hali hii itaendelea mpaka lini? Kwani anayefanya haya matukio ni nani? Kwa nini anabaki kuwa salama muda wote huu? Nani yupo nyuma ya haya matukio?
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Sema jeuri ya ukoloni, ya utumwa, ya ujahili hiyo ya kufanya kwamba binadamu wengine ama ni miungu ama kuwafanya binadamu wengine kuwa ni wanyama. Na jeuri ya namna hiyo inasema inazidi jeuri nyingine yote duniani. Na inapotokea, akili ya binadamu aliyekomaa inakataa kabisa kukubali. Kwa hiyo lazima mpambane nayo jeuri hiyo popote inapotokea.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. MwAnA kWeTu anasema hali haikubaliki na lazima wanaopaswa kutimiza wajibu wao watimize jukumu hilo. Haiwezekani anatekwa Mtanzania ambaye alikuwa balozi wa Tanzania ughaibuni, kimya. Alikuwa katibu mkuu wa itikadi na uenezi CCM Taifa, kimya. Anaishi nyumba yenye mageti bora, kimya. Vitasa vya kisasa na CCTV kamera, kimya. Ameshiriki vikao vikubwa vya serikali na CCM Taifa, kimya. Sembuse mimi mwanachama wa kawaida wa CCM ninaishi nyumba ya tembe, nyumba ya makuti, usalama wangu ukoje? Nyumba yangu ya udongo, wakipiga teke tu si wanaingia. Siku zinapita hakuna majibu. Wakati huo huo, huyu huyu anayeishi katika nyumba ya tembe, huyu huyu anaishi katika nyumba ya makuti, huyu huyu anaishi katika nyumba ya udongo ambayo sio nyumba salama. Unamtumia ujumbe, mimi dash dash dash, najua wewe ni mwanachama wa CCM, nagombea nafasi hii, naomba kura yako. Hili msikilizaji wangu halikubaliki. Lazima tuelezwe Polepole yupo wapi, nani kamteka, maana usalama wa raia ni haki ya msingi. Tunalipa kodi ili zinunuliwe bunduki, mabomu, magari, askari walipe mishahara yao na raia tuwe salama. Mathalan, mimi Mkatoliki, lazima ndani ya Ukatoliki wangu nihakikishiwe amani, usalama wa kiroho ili niweze kumshawishi mpagani awe Mkatoliki, niweze kumshawishi Muislamu awe Mkatoliki. Na hata kama kwa kutazama mpagani akiwa nje au Muislamu akimwangalia Mkatoliki aone kwamba wale Wakatoliki ndani ya Ukatoliki wao wapo salama, bila kushawishiwa na yule Mkatoliki au mtu mwingine kwamba ndani ya Ukatoliki upo salama. Kwa so hapa kuna shida, kuna shida, lazima swala la usalama wa raia likae sawa.
Kama kinda la ndege nimetulizana kwenye kiota changu, tena sina mawenge, nipe ubawa wako ndo shuka yangu. Kama pombe mwenzako mi umenilewesha sembe sidengu, tena bonge la boya mi kwako nimefika makoko matandu. Sina mapepe ya mbuzi macho mbele nyuma, nina tulivua kondoo mwendo na inama hey. Sina tamaa za jogoo kutaka kila tembe niwe naye, wivu ni donda la roho, shida gani ukonde nyama ya kangaro ukinipa nala sikinai kushiba sawa nini oh samaki ngalala nikajichoma mwiba na kangaro ukinipa nala sikinai kushiba sawa nini oh samaki ngalala nikajichoma mwiba mama ya doa nitakupa chikimani bado nipo nawe hadhira kwa fanani wakikutia doa nitakupa chikimami bado nipo nawe hadhira kwa fanani.
Basi msikilizaji wangu, kwa katuni hizo nne ndio na mimi MwAnA kWeTu natia nanga katika makala ya katuni siku ya leo. Kumbuka haya ni makala ya uchambuzi wa katuni kama zinavyozingatiwa na MwAnA kWeTu, katuni nne. Kumbuka mezani kwangu nilibeba kapu la katuni nne, ile ya basi ya mwendo kasi na rangi yake ya kijani, ile ya wagombea urais wa CCM na bakshishi kwa wapiga kura waliovaa misurupwete, na tatu ni ile ya mpambano baina ya mti na tofali, na katuni ya mwisho ni ambayo ndiyo katuni baba iliyojenga makala yangu siku ya leo, juu ya Mwalimu Nyerere na Adui wa Nne wa Tanzania juu ya Watu Wasiojulikana. Kwa katuni hizo ndio na mimi natia nanga katika makala ya katuni siku ya leo. Kumbuka tu Ameongezeka Adui wa Nne anaitwa Watu Wasiojulikana. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Nyama ya kangaro ukinipa nala, sikinai kushiba sawa nini oh, samaki ngalala nikajichoma mwiba na kangaro ukinipa nala, sikinai kushiba sawa nini oh, samaki ngalala nikajichoma mwiba kikutia doa nitakupa chikimani, bado nipo nawe hadhira kwa fanani, wakikutia doa nitakupa chikimami, bado nipo nawe hadhira kwa fanani. Wikiendi twende wapi? Chagua na kupa nafasi, gari au tupande farasi, kiasi tugonge glasi. Wikiendi twende wapi? Chagua na kupa nafasi, gari au tupande farasi, kiasi tugonge glasi. Yeah, yeah.